Tabora, karibu Toronto.
Historia na tafsiri ya ujasiriamali ilianza miaka kadhaa iliyopita, ambapo watu mbalimbali ulimwenguni wamekuwa wakitumia dhana hii kwa namna moja au nyingine katika kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kutumia fursa na rasilimali zinazowazunguka katika kufikia hiyo fursa baada ya kufanya upembuzi yakinifu. Katika kuwajengea uwezo na kuongeza ufanisi wa mnyororo wa thamani wa bidhaa za wajasiriamali mkoani Tabora, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo nchini SIDO mkoani Tabora limefanya mafunzo maalum ya ujasiriamali na usindikaji wa vyakula kwa wazalishaji na wachakataji wa bidhaa mbalimbali za mazao waliopo mkoani Tabora. Mwezeshaji wa mafunzo hayo Justin Msofe kutoka SIDO Tabora anasema,
Ofisi ya SIDO Tabora tumekuwa tukiendesha mafunzo ya ujasiriamali na usindikaji wa vyakula ili kuweza kuongezea mazao ya kilimo thamani katika mkoa wetu wa Tabora. Tumekuwa na washiriki kama 24 ambao wameshiriki mafunzo haya, ambapo wanawake walikuwa ni 12 na wanawake ni 12. Lakini lengo haswa la mafunzo haya ilikuwa ni waongezee mazao ya kilimo thamani, lakini waweze pia kujiajiri na hatimaye kukuza kipato cha kwao binafsi na hata kipato cha mkoa wetu wa Tabora. Kwa ujumla mafunzo haya yalikuwa ni mazuri sana na kila mmoja ameonyesha shauku na hamu kubwa ya kwenda kufanyia kazi yale waliojifunza. Na katika serikali yetu ya awamu ya tano, awamu ya sita ambao tunaongelea uchumi wa viwanda, ni kipindi mwafaka. Haya mafunzo yamekuja kipindi mwafaka kwa ajili ya kuweza kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda vidogo, lakini pia wamepata cheti ambacho kitaweza kuwasaidia kuweza kusonga mbele haswa katika hatua ya kuweza kuanzisha viwanda, kwa sababu wameonyeshwa namna ya kupangilia kiwanda, plant layout, na baada ya hapo wanaweza kusaidiwa pia namna ya kuweza kupata nembo ya ubora ama leseni ya TBS katika bidhaa zao.
Kwa upande wa wajasiriamali walioshiriki mafunzo hayo, nao wanakiri kuwa
Nimepata faida mbalimbali. Miongoni mwa faida hizo ni kwanza ni swala zima la usalama, usalama na usafi wa bidhaa tunazozalisha. Jinsi gani tunaweza kuzalisha bidhaa zetu katika hali ya ubora na usafi na usalama kwa ajili yetu sisi na watumiaji wa bidhaa zetu. Hiyo ilikuwa faida ya kwanza. Faida ya pili, nimejifunza jinsi gani ya kurasimisha biashara. Yaani njia, hatua zipi unaweza kuzifata ili kurasimisha biashara yako. Swala jingine tunaojifunza ni swala zima la networking na masoko. Masoko tumeweza kutengeneza network kubwa, yani jinsi gani tunaweza tukabrand bidhaa zetu ili ziweze kufika masoko ya nje na tufikie watu wengi zaidi, ambapo kitu ambacho mwanzoni tulikuwa bado hatujapata exposure kwake.
Nilichopata siku ya leo kwa kweli ni kikubwa mno, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kusoma SIDO ili niweze kupata kibali cha kupata TBS. TBS hawawezi kuja kukagua wewe mjasiriamali mdogo usipokuwa huna cheti cha TBS cha SIDO. Kwa hiyo cheti cha SIDO ni cha muhimu sana kwangu sana, nahisi kama nimepiga hatua moja mbele kubwa sana, kwani inanipa kibali cha kwenda kusajiliwa kwa kimataifa zaidi, inamaanisha kwamba TBS. Maana bila cheti cha SIDO kwa mjasiriamali mdogo hutaweza kusajiliwa na TBS.
Mratibu wa wajasiriamali mkoani Tabora Bi Ashura Mwazembe anathibitisha kuwa wale wote waliopata mafunzo haya wanatimiza kwa vitendo azma ya serikali ya uanzishaji na uendelezaji wa viwanda vidogo nchini Tanzania.
Wanafunzi walioondoka hapa kwa kweli wameondoka na kitendo ambacho kimewafanya wajue thamani ya mazao ya kilimo na ambacho walikuja hawakifahamu. Kwa kweli wameondoka wamefahamu ni namna gani mpangilio wa kiwanda chake cha uzalishaji. Wengi akisikia kiwanda anahisi labda awe kama mabilionea au awe kama kina Azam, lakini kumbe mzalishaji ana uwezo wa kuwa kile anachozalisha hata iwe ni pilipili, ana uwezo wa kuombea TBS, kwa sababu TBS huyu mjasiriamali anaipata bure, ila kikubwa awe na cheti cha SIDO, na ambacho leo kimefanyika. Wajasiriamali waliopo hapa Wengi ni wazalishaji, wengi ni wasindikaji, lakini wameondoka na manufaa makubwa ya kwenda kukuza biashara zao na kukuza mazao ya kilimo. Wamepata usindikaji wa nyanya, usindikaji wa matunda mbalimbali, usindikaji wa mboga, utengenezaji wa vitu vingi ambavyo umeweza kuviona ndugu mtangazaji. Hapo kabla hawajapata elimu hii, wajasiriamali walikuwa bidhaa zao kwa kweli unakuta ameitengeneza lebo yake haieleweki, imejaa maneno mengi ambayo yanamchosha msomaji, hawezi kubrand bidhaa yake ikaonekana ikawa na muonekano ambao huyu mnunuzi anavutiwa na ile bidhaa. Bidhaa ndani ni nzuri, lakini lebo yake ni mbaya. Lakini unaweza kukuta mwingine bidhaa ndani mbaya, lebo imemvutia mteja. Kwa hiyo huyu atauzika baada ya mteja kuonja bidhaa yake, lakini ile lebo hawezi kumtangaza. Kwa hiyo tumewashawishi wafanye matangazo, waweze kuhudhuria maonyesho, waweze kuhudhuria semina mbalimbali kwa kujitangaza, na wasiache kubeba bidhaa zao popote, iwe ni mikutano au shughuli zozote, ili kuweza kutangaza bidhaa zao.
Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Tabora, katibu tawala wilaya ya Tabora anasema kuwa
Nimependezwa vile vile kwa idadi yenu ya 50-50. Sasa sijajua why 50-50. Bwana Sido, hii umepata wapi formula nchi gani? Kiacha tu hii ya kisiasa. Sie kama Dada Shura na wewe ukawa meneja hapa ameleta wake hasura sema a usipoleta 50 mimi wanawake 18 12 na mimi hapa siondoki. Lakini nashukuru kwamba hakuna alionekana wadhaifu. Wanawake wameitikia, wanaume wameitikia, imekuwa ni goma draw, nashukuru sana. Lakini vile vile mafunzo haya yanajengwa katika kutekeleza sera ya uchumi na viwanda, sera policy. Huwezi ukawa haianzi policy, inaanza changamoto. Unapokuwa na changamoto ndio unatengeneza kitu kinaitwa sera. Sera inakuwa ni utatuzi wa changamoto ulio nayo. Kwa hiyo tukisema sera ya uchumi wa viwanda ni kwamba pamekuwa na changamoto ya umaskini, uchumi umekuwa mdogo, umeshuka. Na ndio maana wale waliokuwa wamepitia kwa kitu tunasema sisi fursa na vikwazo. Siwezi nikaona aibu kuwa balozi wa mahali fulani. Sasa bwana, kama unahitaji asali waone wajasiriamali wa Tabora, kama unahitaji tomato waone wajasiriamali wa Tabora.
Hakika Tabora ya viwanda inawezekana. Ni wazi kuwa uthubutu na matumizi mazuri ya fursa na rasilimali tulizonazo ni jibu na utatuzi wa ukosefu wa ajira. Hivyo tafuta fursa, kamata fursa, thubutu, zalisha kwa tija, kujenga uchumi wako na taifa kwa ujumla. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.